Wananchi wa halmashauri ya mji wa Newala wameishukuru serikali kwa kujenga miundombinu ya barabara ikiwemo mifereji na taa na kuufanya mji huo kuwa wa kisasa na kupitika kirahisi tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Wakizungumza na kituo hiki kwa nyakati tofauti, huku Tanzania ikiwa inatimiza miaka 60 tangu ijipatie uhuru wake Disemba 9, 1961, wameeleza kuwa kwa miundombinu ya barabara halmashauri hiyo inaongoza kati ya halmashauri zote za mkoa wa Mtwara. Sheikh Suleiman Madai kutoka Newala mjini anathibitisha maendeleo hayo ya sekta ya barabara.
Sio Newala ile ya miaka uliyoiona wewe. Newala sasa nakwambia unaweza ukaizunguka, hasa hii halmashauri ya mji. Unaweza kutoka nyumbani kwako saa 1 usiku ukazunguka humu kabla ya saa 1 ukarudi nyumbani kwako, ukamwambia mkeo kwamba nimetembelea mahali kadhaa kadhaa kadhaa, akakukaidi. Lakini yeye mwenyewe mke huyo akipita kiangalia atajua kwamba kweli sehemu hii inastahili kutembea kwa muda wa saa 1. Ni mzuri, nasema kweli.
Newala kwa kweli miaka hii ni mzuri sana, tofauti na miaka ambayo imepita. Ukiangalia mazingira ya mitaa, ilikuwa mingine takataka zinakaakaa ovyo, sasa hivi mazingira yameshapendeza pendeza, barabara zingine na viwango vya lami vimeisha, vingine bado vinaendelea kufanyiwa kazi. Ukitoka hapo kama unaelekea kwenye chanzo cha maji Mkunya, Newala imekuwa nzuri tofauti na miaka iliyopita.
Akizungumzia ongezeko la bajeti mara tatu zaidi kwa mwaka huu wa fedha wa 2021-2022, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara za vijijini na mijini Tanzania TARURA, Mhandisi Victor Seif amesema fedha hizo atahakikisha zinafanya kazi iliyokusudiwa ili wananchi wapate huduma inayostahili.
Kama ulivyosema kuhusiana na Newala, kazi kubwa imefanyika, na hasa ukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kipindi hiki ametuongezea bajeti actually mara tatu toka shilingi bilioni 273 mpaka bilioni 936. Kwa kweli hiyo inatufanya sasa kwa upande wetu na sisi tufanye yale ambayo tunatakiwa kufanya ili wananchi wapate huduma ya barabara. Na kama unavyoelewa, mara nyingi sana wakati wa mvua, ikinyesha mvua kidogo unakuta yani kila kona ni kelele nchi nzima, hasa barabara za vijijini. Kwa hiyo ongezeko la bajeti ni dhahiri kwamba hiyo hali itakuwa inaenda inapungua mpaka tutakapoweza sasa kukamilisha kwa nchi nzima, barabara zitakuwa kwenye hali ambayo ni nzuri na zinapitika mwaka mzima. Kwa hiyo wananchi watupe ushirikiano, jukumu tulilonalo ni kubwa na ni mategemeo yetu kwamba tutafanikiwa kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea.